Timu ya kwao.
Hao siwajui, sikuahidi hao. Tena wasiguse kabisa kichwa changu.
Wamefuata kichwa chao sasa.
Yaani wasiguse. Yaani msiguse kabisa. Yaani msiguse kabisa kichwa.
Lakini ulinyoa kabisa.
Kabisa kabisa.
Ulinyoa ukaweka ahadi.
Ahadi lakini sikia Uchebe, ilikuwa sio kwa ajili yako.
Tulia hapo.
Bwana kichwa simeambiwa mje mchukue, kichwa si hiki hapa.
Ilikuwa kwa ajili ya msemaji wenu.
Ila ngoja kwanza. Kichwa tumebeba tujabeba?
Nilisema.
Kichwa tumebeba tujabeba?
Yaani Nasoro nataka kulichukua kichwa kweli.
Ngoja. Ngoja.
Yaani Nasoro.
Wamekichukua bwana.
Kichwa tumebeba tujabeba?
Wala msilichukue ile kichwa bwana.
Ngoja, ngoja. Kichwa tumebeba tujabeba?
Hiyo kichwa ndio sina.
Nyuma mwiko. Amesahau tu daima mbele.
Ndio mna mwiko nyuma.
Daima nyuma
Mbele. Mwiko.
Mwiko, mna mwiko nyuma.
Ngoja.
Ndio. Kwani uongo, si ndio usemi wenu?
Sawa Mkia FC. Sawa Mkia FC. Twende tuamshe.
Umesikia bwana mwandishi? Kwa hiyo mimi hicho kwamba leo tunafukuza makocha kwa ajili ya na hawa watu.
Lakini kaja Hemedi Suleiman Morocco.
Morocco si tu, Morocco tumemwomba, Morocco sio tumemkodisha, tumemwomba kwa mechi hii moja basi.
Amefika hatua ya fainali mashindano ya CHAN.
Kwa hiyo Muhindi sasa nyinyi Muhindi nyinyi sasa hivi mmekuwa omba omba.
Tumemwomba kwa mechi hii. Sasa tufanyeje? Matola kapewa red card.
Hamkubali, mnakubali kwamba nyinyi omba omba?
Matola, unajua mwandishi, sio omba, tumemwomba kwamba
Mnakubali kwamba nyinyi omba omba?
Si mmekuwa omba omba?
atusimamie. Sawa? Sasa tufanyeje? Kwa sababu ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie, umesikia?
Ngoja, wewe kubali.
Ngoja nikwambie. Ngoja kwanza nikwambie.
Ndio au hapana?
Kwa tumemwomba,
Nyinyi omba omba?
Nyinyi mmekuwa omba
Nyinyi omba omba?
hatuna jinsi tufanyeje?
omba?
Tutawapa sketi. Twende tunaamka.
Hatuna jinsi. Kwa sababu yule
Muhindi
Si mnataka
ana vigezo vya kusimama kwenye benchi la Simba. Sawa bwana? Kwa hiyo hatukumuona kocha mwingine yoyote zaidi ya yeye ambaye ni mtu wa taifa na Simba
si kweli. Si
Sio
na Simba.
kweli, sio kweli,
kweli vipi tena Nasoro?
ngoja.
Sasa
sio kweli.
Si kweli.
sio kweli vipi?
Subiri basi, subiri basi.
Ngoja.
Sio kweli vipi?
Muhindi, nyinyi mna kocha wenu ambaye kila akifukuzwa kwenu kiraka.
Akachoka naye bwana. Kachoka. Karibu mara saba sasa tuendelee kumita. Hata mimi nasema asije bwana. Tena Mgunda akatae kabisa. Mgunda akatae.
Kwa hiyo sasa hivi mmehamia kiraka mwingine.
Sasa hivi tumemwambia huyu Taifa
Ngoja. Ngoja,
Ndio
Star huyu.
ngoja kwanza.
mmehamia.
Mna mpango gani na national team?
Timu ya taifa, timu ya taifa.
Ngoja, mna mpango, ngoja. Ngoja kwanza. Hemed Morocco ni kocha wa national team.
Ndio.
Leo mmeazima kocha wa national team. Mna mpango gani na national team?
Sasa kocha wa muda.
Sasa si kocha wa siku moja huyu tena, sio muda wa siku moja.
Majukumu ya ngoja. Ngoja taratibu.
Muhindi
Unajua pale, unajua.
Unajua mwandishi sema hivyo.
Naomba nikuulize. Kocha ameombwa kwa muda. Nani anajua muda sahihi ambao ataenda kutumikia Simba?
Si nasikia Nabi tayari amesha nani, ashafika huyo, yupo anakuja pale bana.
Yaani Nabi aache, yani ngoja kwanza.
Nasreddin Mohamed Nabi.
Nabi atoke kwenye wali nyama.
Hayupo kule, hayupo kambini.
Unajua mwandishi, kwa kocha labda nitoe maoni yangu.
Sikiliza, taratibu, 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 taratibu.
Niwafikishie, ngoja Mchebe.
Ngoja.
mwache kocha.
Haya.
Toa maoni yako Muhindi.
Mimi kwa kocha labda niwaombe viongozi wangu kama inawapendeza. Mimi kocha ambaye nimemwona wa maana ni kocha wa timu ya taifa ya Madagascar.
Okay, aliyefika finali ya CHAN.
Aliyefika fainali ya CHAN. Hiyo ni maoni yangu kama mwanachama na mshabiki wa Simba kwamba yule bana kweli anaweza katupeleka.
Muhindi. Muhindi, nyinyi hata kama haja Guardiola, sisi tutakupigeni tu.
Ni kweli upande
Muhindi,
Sasa ngoja jamani.
mwingine nakubali,
unakubali unakataa hiyo?
Tukubaliane, ngoja kwanza.
upande mwingine nakubali.
Nyinyi mashabiki wa Simba mpo
Hiyo ndio point.
Tatizo chawa, chawa, chawa tunaye huyu chawa,
Muhindi, Muhindi, nyinyi mashabiki wa Simba, nyinyi
Hii ndio point.
ataondoka lini huyu jamani?
Ngoja, umesikia?
Muhindi,
Bwana Muhindi.
Wewe Mangungu tumekuchoka bana.
Muhindi, nyinyi
Hebu ondoka bana.
Muhindi, nyinyi mashabiki wa Simba.
Sisi tunaumia hapo.
Ngoja, hebu sikilizeni.
Muhindi, nyinyi mashabiki wa Simba, sasa hivi imefikia hatua
Unajua kuna vitu lazima
Mangungwe, Mangungwe, unanisikia Ngungwe?
mnaomba kifo kuliko
Ondoka.
Unajuaje kama yeye ndo chawa ndani ya unajuaje kama yeye unakani yeye?
Chawa lile jana kasaini naye bana. Jana kasaini kwamba hatatoa siri si nini nini, kasaini jana. Hao msemaji wao wamesema kwamba mtu wetu kasaini pale.
Wamesajili wengi sasa kwa nini yeye
Ndio huyo huyo, nani mwingine?
kwa ushahidi?
Ushahidi hauna Muhindi.
Bana huyo huyo, ushahidi viko, facts zipo.
Okay, anyway, inatajwa kwamba atakuja kocha pengine.
Au ni Yanga ni jamani, hamumia
Pengine.
Hatuna huruma.
ni jamani?
Hatuna huruma.
Muhindi inatajwa pengine. Mambo kwa ushahidi.
Ni waandishi mnatumiza sana na nyinyi.
Mambo kwa ushahidi. Mambo kwa ushahidi. Inatajwa pengine kwenye eneo la benchi la ufundi ambao ndio hivi sasa mnahitaji nalo. Pengine akaja Master Gamondi wa Singida, ama pengine akaja Nasruddin Mohamed Nabi.
Gamondi hatumtaki chawa wala yule. Yule angalau kama akija, lakini sio Gamondi alo. Yule mtu wa Hersi yule. Yule mtu wa Hersi.
Gamondi.
Gamondi ni mtu wa Hersi, tuwe wa kweli. Na sidhani kama kuna mpango huo hata kwa viongozi wetu kuhusu Gamondi. Ila Nasruddin Nabi sawa kidogo angalau. Lakini mimi nampendekeza huyu bwana, kama kuna mchakato unafanyika bado, watupe jicho pale kwa huyu kocha wa Taifa wa Madagascar.
Yule hazimwi.
Yaani yule yuko vizuri na atawatwanga kweli hao.
Yule hazimwi.
Sasa nyinyi hela mnayo, maana nyinyi mnaazima.
Yule hazimwi, hela nyinyi hamna.
Sasa wanapeleka hela.
Hela wapata wapi? Hela imekata.
Ngoja sikiliza, hela wanapata. Ngoja kwanza.
Hela imekata, wameenda kumwazima Moroko.
Na pia lazima watu wajue.
Hela ipo.
Watu wa Simba lazima wajue.
Bilioni 87 wanafanya mchezo.
Ngoja, ndio maana nakwambia
Ipo wapi?
Bilioni 87 zinatolewa.
hamwezi.
Na nani?
Hakuna. Nani wa kutoa hiyo hela?
Na nani?
Nyie jezi zenu mna print
Ngoja, ngoja
Na nani?
Mbagala kule.
sikiliza. Wewe kote utasema.
Lakini wao thamani yao bilioni 100.
Ngoja kwa.
Bilioni 1 kwenye matope pale.
100 100 100 100.
Ngoja.
Sisi hapa, sisi Uchebe,
Ndio hiyo kwenye matope.
Sikiliza, sisi tunakwambia ngoja
Uchebe.
Ndio jengo liko kwenye matope pale.
sikiliza, sikiliza, utaongea yote.
Ngoja kwanza nijibu.
Ngoja mimi nataka niwaambie.
Jengo leo liko kwenye matope alipo.
Ngoja. Hakuna matope.
Kuna maji hayajai.
Tukupeleke pale. Twende ukapige picha.
Maji yanajaa hayajai.
Twende, hayajai. Hayajai.
Muhindi.
Kifusi umejaza miaka mingapi unajaza kifusi?
Wapi hakijawahi jazwa pale.
Muhindi.
Wewe Uchebe, alafu Hersi anakudanganyeni nini?
Sikiliza, tunataka tukwambie. Ngoja.
Nyie kweli mambumbumbu nie.
Hakuna. Sisi tunataka
Hersi anakudanganyeni kweli.
Muhindi nikwambie kitu kimoja.
taratibu, ngoja taratibu.
Muhindi nikwambie kitu kimoja. Sisi tudanganywe, tusidanganywe. Sisi tukikufunga wewe tu sisi tumefurahi.
Lakini mambo yanaonekana.
Unajua nini Nasoro anakudanganyeni kwa sababu gani?
Sawa, anatufurahisha kukufungeni.
Wakati mmempa urais ndo anamaliza muda wake, akaona hapo mimi nataka niendelee. Alichofanya amekuleteni hati, amekufanyieni nini ili mpe kura tena aendelee. Huyu Hersi wenu huyu, na nie ni wachawa wake pia.
Tunaenda
Wakati Yanga kuna mambo mengi hayako sawa, hamongei.
Hakuna Yanga kitu hakipo sawa.
twende taratibu. Naomba nimjibu
Mimi nakwambia Nasoro, yako mengi.
Yanga hakuna kitu sawa.
Muhindi, Kwanza kiongozi yeyote wa mpira anapimwa kwa matokeo ya dakika 90. Kiongozi yoyote, ngoja taratibu.
Kwa hiyo matokeo yenu, ngoja basi, wewe unapombea na mimi nakujibu.
Twende taratibu. Nataka nikujibu. Leo hii wana Yanga tunajivunia kuwa na kiongozi kama Engineer Hersi kwa sababu ni moja ambaye ameifanya Yanga leo ifike hapa tunavyozungumza.
Imefika wapi?
Moja, umeiona Yanga imecheza fainali ya kombe la shirikisho. Uongo kweli?
Timu mlizocheza nazo.
Ngoja taratibu.
Jibu sasa.
Taratibu.
Timu mlizocheza nazo zile za daraja la tatu.
Taratibu, taratibu. Wewe mbona kwenye kundi lako msimu uliopita wakati unacheza mpaka fainali Kasoro Ken Gold hakuwepo, angekuwepo uwezekano ungecheza naye fainali.
Uchebe.
Uongo kweli?
Uchebe, Uchebe, Uchebe hapo hapo Uchebe kuna kitu nagusia.
Unajua Uchebe, unajua Uchebe.
Na sisi tunachofurahisha kwa Engineer Hersi mpaka sasa hivi ndo kiongozi peke yake kawafunga Simba mara
Mara
Mnamfagilia Mnamfagilia Mnamfagilia
6 mfululizo. Sasa hivi shabiki wa Simba yupo tayari kufa kuliko kukutana na Yanga.
kabisa.
Na
Unakubali unakataa?
Unajua
Ally Kamwe anaomba kazi. Anaomba kazi ya ukocha.
hamna nafasi kwetu, hamna nafasi kwetu.
Ngoja.
Ana leseni B.
Sikiliza.
Hamna nafasi.
Ngoja kwanza.
Anasema kuelekeza pale Kibu, Panzu, hiyo anaweza anasema.
Na pia ngoja nikwambie bwana.
Yule kwanza ailinde ndoa yake.
Simba shida yake sio kocha. Ngoja nikwambie. Simba ngoja.
Ailinde ndoa yake kwanza.
Ally Kamwe. Alafu ndo aje aombe kazi.
Ndo aje aombe kazi.
Kwamba ndoa imemshindwa.
Kwanza alinde ndoa yake.
Ndoa imemshindwa.
Sikiliza.
Imeshindwa. Ndo aje aombe kazi Simba.
Ngoja nikwambie, ngoja.
Mbona umefika mbali?
Ngoja kwanza.
Ndio maana yake.
We Muhindi.
Ya amekwambiaje Ally Kamwe jana? Anakwambia tofauti yake na Simba wote wameachwa na watu ambao wanawapenda.
So, ina maana anakiri kwamba ameachwa. Unamwona ni watu nie.
Kwamba
Kwani wewe hujaachwa?
Yaani kakiri.
Wewe hujaachwa.
Simba mmeachwa na Fadlu na yeye ameachwa na
Ngoja, wewe hujaachwa. Ngoja, wewe hujaachwa.
Yaani amekiri.
Wewe hujaachwa.
Mimi sijaachwa.
Ngoja, hujaachwa na kocha.
Sijaachwa.
kocha amewaacha.
Kocha hajaacha.
Kocha mwenyewe, yani sisi ndo tumemuondoa kocha.
Ngoja nakwambia. Sikiliza, yani ngoja kwanza.
Wewe statement hujaiona bwana Uchebe?
Kama ngoja statement gani? Kocha kaacha.
Sisi tumesitisha mkataba naye.
Hakuna. Una uwezo kusitisha mkataba, wewe unajeulio.
Oho. Oho. Sema sina simu hapo ningekuonyesha.
Ngoja nikwambie, ngoja. Hakuna. Nataka nikwambie jambo moja, lazima ulijue kwamba Simba mnapofeli ni propaganda zimekuwa nyingi kuliko utekelezaji wa kazi. Umenielewa? Leo hii Muhindi wa Simba, leo Simba ikitoa kitu cha propaganda, wote mnaingia kwenye upepo huo. Wakikwambia ngoja taratibu, taratibu.
Unajua mwandishi, hao wanachongea.
Ndio mwana.
Hao wanachongea, sikiliza, hao wanachongea ni kwamba wana pointi moja tu na wanaongea sana kwa vile wanatufunga sisi tu basi.
Hawakielewi au? Pointi ipi hiyo? Hiyo ndio pointi yao ya muhimu.
Hiyo ndo wanachotetea, hawana lingine hao.
Hiko ndo cha kujifichia kibaraba chao.
Sasa tuone kimataifa wanafika wapi?
Okay.
Naomba nikuulize.
Kimataifa mbona wanaishia makundi hao?
Naomba nikwambie. Kusema Yanga taratibu, siwezi kubali.
Yaani Uchebe huyo ndo ukubali. Nyie mnapata mdomo.
No.
Mnapata mdomo kwa sababu ya kutufunga sisi.
Ngoja, taratibu. Mimi ukisema kwa sababu ya kukufunga wewe unakuwa unakosea.
Viongozi wanatutesa.
Kwa sababu gani? Mimi ndo mtu wa kwanza kucheza fainali ya kombe la shirikisho.
Aise.
Timu ya kwanza 93, nani akakwambia wewe TV gani alionyesha?
Wa kwanza huyu alicheza 93 lakini kama hujui. 98 95.
Nakuuliza 93 TV gani ilionyesha?
93 mashindano gani?
Eti mliocheza
Nakuuliza TV gani ilionyesha?
Mashindano gani?
93
Mashindano gani?
Mashindano gani?
Azim Dewji katupeleka finali.
Na ngoja sikiliza, ngoja kwanza.
Mashindano gani?
Mashindano ya kafu.
Ngoja ya CAF nani alikuwa
Yanaitwaje? Yalikuwa yanaitwaje?
Utanikaba.
Yalikuwa yanaitwaje?
anaitwaje?
Huyu anataka kunikaba.
Nani yalikuwa anaitwa?
Hayo mashindano yalikuwa yanaitwaje?
Ya CAF.
Abiola
Nani?
CAF Confederation. CAF Confederation.
Hakuna kitu kama nakupa hela.
Sasa hivi anaitwaje?
Tukigugu hapa sasa hivi wakwambia CAF Confederation, nakupa hela.
Siku zamani ilikuwa inaitwa kombe la washindi.
Sikiliza, no, sio. Tumeona sasa huyu muhindi.
Sasa unabisha nini?
Ngoja, haya nataka nikwambie ilikuwa inaitwa Aviola.
Si kwanza, si kwanza.
Abiola.
Aviola tena? Una adabu nini?
Sasa unabisha nini? BCV. BCV.
Nini?
Aviola. Umenielewa?
Abiola, Aviola.
Aviola.
Hebu.
Aviola.
Aviola, wewe una adabu wewe.
Ndio. Wewe sina adabu kivipi?
Una adabu wewe.
Ngoja. Wewe nafikiri ngoja, ngoja.
Yaani huyu jamaa ana adabu ndogo kweli. Una adabu wewe.
Ngoja, jamani, ngoja kwenye kaitafute kwenye English V inakuwa nini?
Aviola, Abiola.
V ni B.
Yaani bana viongozi na
Muhindi.
Umenielewa?
Viongozi wa nini? Viongozi.
Viongozi jamani, tuhurumieni jamani, tuhurumieni.
Viongozi wafanya nini?
Yaani waturumie mwandishi.
Kwa nini?
Tunateseka. Tunateseka, tunateseka mwandishi jamani. Si unaona hivyo mpaka anataka kunikaba koo huyu. Yaani tunateseka.
Tunakuhurumia usije ukadondoka.
Mtatuua.
Unapata tabu na bado tabu
Na hapa pana kaupepo
Na
inaendelea.
na tabu inaendelea.
mtatuua.
Tena mimi nataka nikwambie bwana Muhindi. Umenielewa?
Yeah.
Kwa wewe na kushauri mwezi wa 12 tunavokutana, wewe usije uwanjani.
Hata mimi naona hivyo hivyo.
Usije?
Hata mimi naona hivyo. Kwa sababu ngao ya jamii nilisema, Mheshimiwa Mchebe, kwamba
Tumsicheze.
Wewe
tusicheze.
Na
ulisema alafu ulijisahau.
ukaja.
Ukajifanya njoni mchukue kichwa na ukaja.
Sasa nifanyeje?
Ukaenda kukikuta.
Nifanyeje maana damu, hii damu ina Simba.
Sasa mwezi wa 12. Sasa mwezi wa 12 ya njano.
Wewe ukichanja inatoka rangi gani damu?
Muhindi, kesho mtani wako ana mchezo dhidi ya Pamba Jiji. Unamwangazia utakuwa mchezo gani kwake?
Karibu.
Mimi mwandishi, jana nilienda kwenye kambi la Pamba Jiji.
Anakukaribisha kabisa. Tupe za ndani.
Kumbe majasusi tuna
Nilienda kwenye kambi ya Pamba Jiji na nikawaomba sana. Na niliongea kwa parefu sana na kocha wao yule Mkenya
Wako baba.
Baraza.
Baraza. Niliongea naye sana kwamba jamani, hao wapigeni angalau tupate unafuu kidogo, na wameniahidi kwamba watawapiga
Na wamekuahidi kwamba watawapiga
Nasolo, tumsikitikie kidogo mzee.
wanavyotakiwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Umeona bana?
Wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
rajiun.
Kwamba
Yaani wale wamepigwa ndogo.
Maana unajua angalau tupate nafuu kidogo. Angalau tupate unafuu kidogo. Maana tunateseka.
Kisasi chenu kinalipwa na Pamba.
Mwandishi, tunateseka. Angalau Pamba watusaidie. Yaani watu kama watusaidie.
Sasa Muhindi, kama wao wameshindwa, Pamba ataweza?
Maana sisi tumeshindwa.
Sasa Muhindi,
Pamba ataweza?
Sisi tumeshindwa.
Pamba anaweza sasa?
sikiza nikwambie kitu kimoja.
Ndio hiyo tumeenda kumwaomba.
Muhindi, wewe umeenda kujifurahisha kwenda kambini kwa Pamba. Mimi nakuwekea kama Pamba kesho atapigwa chini ya goli 3 na kuja kukuga 20,000. Pamba kesho
Jamani, wekeni hiyo, hifadhini hiyo.
Yaani kitu kilichofanyika.
ataenda kupigwa chini ya goli 3.
Hifadhini hiyo, hifadhini jamani.
Yaani ngoja kwanza jamani.
Chini ya goli 3.
Nasolo.
Waandishi mtanitafuta, nitampa 20,000 huyu. Sisi kesho Pamba tunaanzia goli 3 kwenda juu.
Mna timu gani ya kuwafunga Pamba?
Mnajiamini wana Yanga?
Sio kujiamini, sisi tuna quality.
Haya, ngoja nikwambie.
Alafu tuna mtu mmoja anaitwa Engineer Hersi. Jana umemsikia akaongea Engineer Hersi.
Huyu Hersi huyu.
Tunaenda kumfunga Pamba.
Eti mwandishi, eti waandishi, kuna kitu kimoja.
Akiongea kinapatikana.
Kwani hamna sehemu inaruhusu kusajili kiongozi? Tumsajili Hersi sisi bana.
Wana Simba mnamtaka msajili Hersi?
Tumsajili huyu mwamba.
Aje ahudumie Simba.
Yaani mimi nakubali huyu mwamba.
Engineer Hersi Mwamba.
Tumsajili. Huyu kweli mimi nakubali, penye ukweli nitaongea.
Mwage maua yake.
Mtu ambaye
Hata mdhamini kama inawezekana.
amesimama kwenye mstari.
Hata mdhamini wa football GSM.
Katika siku umeongea vizuri, wewe umeongea.
Unaonaje?
GSM achana nayo.
Engineer mpe Engineer
LC.
GSM mna print mjezi Mbagala kule.
Hersi.
Engineer Hersi.
Engineer Hersi mpe maua yake.
Hersi namkubali, Hersi namkubali.
Ally Kamwe kuwa msemaji.
Ndio maana nasema hamna sehemu kwamba tumsajili huyu bwana.
Ally Kamwe kuwa msemaji wa Simba.
Ngoja kwanza msifie
Nani?
Ally Kamwe.
Yule hapa kwanza alinde ndoa, yule mwacha alinde ndoa.
Hersi.
Mwacha alinde ndoa kwanza.
Haya, msifie kwanza Engineer Hersi.
Ndoa yenyewe kashindwa kulinda.
Haya, msifie kwanza Engineer Hersi.
Tayari nimemaliza, sasa nimsifie zaidi nini?
Ongeza maneno.
Mwamba.
We kwani hutaki kumsifia Mo?
Nani?
Wewe.
Nitamsifia katika lipi?
Kwa nini?
Kwa lipi?
Mimi siwezi kumsifia Mo kwa sababu tokea Mo aje Simba, nyinyi mnateseka na Yanga.
Kwa lipi?
Hapana, huo sio ukweli.
Subiri basi, nakukumbusha. Yanga haina hela, sisi tunatembeza bakuli, tunaomba na bado tunakufungeni.
Tunaomba bakuli.
Sikia nikwambie Nasoro, nikupe jibu yake. Mo amekuja kwenye Simba ana miaka zaidi ya 7. Sawa? Huyu chawa wenu toka aje kwetu ana miaka 4 ndio tunapigwa na Yanga. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli.
Kwa hiyo chawa ni atakuwa Ahmed Ally sasa.
Kwamba chawa Chawa na mimi no.
Subiri kwa Ahmed Ally tokeaje Simba?
Hapana.
Simba haijachukua kombe.
Chawa Mangungu.
Wanasema eti ni Ahmed.
Haya, nakupa sasa za ndani.
Chawa ni Ahmed Ally.
Nakupa kodi.
Ahmed Ally anatudanganya. Kweli katudanganya kweli juzi. Afu naye ajiangalie. Sio anatudanganya danganya, anatuona sisi watoto wadogo.
Kawadanganya nini?
Wewe mwandishi anatuambia eti yule yuko kwenye likizo siku mbili. Wakati mwenzetu kabwaga mayanga bana.
Kwa hiyo amewadanganya.
Katudanganya naye ajiangalie.
Lakini
Sio anaropoka ropoka ovyo.
Kwa nini asitoke sasa?
ilikuwa bado sio official statement, ndio maana hakuitoa muhimu.
Official, mbona Magori kasema kwamba taarifa itatoka, ndio ilitakiwa ajibu vile.
Sasa kama msemaji bila aseme
Lakini hawezi kusema hivyo kwamba yuko likizo.
kawadanganya parefu sana.
Ndio hiyo kutudanganya. Hatutaki hiyo mambo haya, hatuyataki.
Sasa jiangalie.
Sisi tunataka mtu amenyoka.
Sasa jiangalie nini lakini? Mbona mnaanza kumtisha semaji?
Sio kumtisha, tunamwambia ukweli ajirekebishe.
Nyinyi mshazoea kudanganywa.
Ajirekebishe. Alafu sio anasifia sifia timu wakati matokeo hatuyaoni. Hayo mambo hatuyataki sisi.
Muhindi unaona una hasira leo.
Tumechoka dadangu kufungwa na zaidi na hao.
Yaani nyinyi mnasifiwa mkija na Yanga ko.
Yaani hao ndio wanatusumbua sana hao.
Go.
Yaani sisi mtatusumbua mpaka lini?
Leo Muhindi leo.
Sisi bado tupo na nyinyi.
Mtatusumbua mpaka lini na Soro wewe?
Muhindi sikiza hili. Leo Muhindi mpo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga.
Bado na bado. Na bado.
Kweli si kweli?
Mtatua. Mtatua nie.
Mpaka wewe tukuone unasema na damu ya Yanga.
Yaani mimi nakwambia hivi mpaka
Mpaka wewe, yani ukitaka msamaha useme na damu ya Yanga.
Muhindi, hebu sikiliza nikwambie kitu kimoja.
nife. Mpaka nife.
Muhindi sikiza simu. Sasa hivi mashabiki wa Simba mpo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga.
Ni kweli? Huo ndio ukweli wenyewe.
Kwa hiyo Yanga yeye anataka kusikia.
Hujasema uongo, huo ndio ukweli. Tunaogopa.
Mnaamini?
Unajua?
Yanga ni bora zaidi yenu.
Unajua mwandishi, timu yetu ni nzuri.
Ongeza sauti.
Timu yetu
Ongeza sauti.
yani hapo umevaa njano nini basi hadi hapo Yanga. Yaani niko peke yangu Simba hapo. Njoo basi nyuma hapo njoo. Umeona bwana? Yaani
Yaani kwanza cha kwanza umesikia mwanangu Muhindi? Kwanza Mangungu sisi hatumtaki aondoke kwenye timu yetu.
Ndio hiyo mimi napiga kelele kila siku.
Aondoke. Mangungu anangoja nini?
Simtaki.
Anang'ang'ania sehemu, yaani anang'ang'ania pale anataka kuna anapata, yani sisi hatumtaki.
Kuna maslahi gani pale?
Yaani
Baada umekuja sasa hivi, labda nikuulize kitu kimoja.
Alafu unajua mwandishi
Mangungu na Ahmed Ally. Nani kaanza kuipoteza Simba?
Mangungu ndo anaipoteza
Mangungu.
Ahmed Ally tokeaje Simba? Simba amebeba kombe gani?
Bora Mohamed Ally kuliko Mangungu.
Wewe Mangungu wewe unataka tufe sisi?
Swali na kuuliza, Ahmed Ally tokea aje Simba, Ahmed Ally kabeba kombe gani?
Mmebeba kombe gani?
Muhindi umekubali kwamba Yanga ni bora kwenye ligi zaidi yenu. Ligi
Sasa mwandishi sio kiuchezaji.
kwenye nini sasa?
Kwa sababu mimi kila siku naongea Enjo kila siku kwamba shida yuko huyu Chawa. Hatuna shida lingine.
Hauna ushahidi lakini.
Huyu Mangungu ni Chawa. Vithibitisho tunavyo.
Nataka ngoja kwanza. Umesikia? Bwana Nasoro, mimi nachofikiri haja, ngoja.
Kwa nini wanamtetea sana hao?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Eti mwandishi, kwa nini wanamtetea sana?
Ngoja. Ni kiongozi bora.
La haula wala quwwata.
Mimi nataka nikwambie.
Muhindi, lakini
Ngoja, nataka
Unapata dhambi wewe.
Mangungu, wewe Muhindi, kula wewe
nikukumbushe. Nataka nikukumbushe.
Unajua unachuna dhambi wewe.
umepiga kula hujapiga?
Sawa. Ngoja, ngoja, ngoja.
Unapata dhambi wewe, unapata dhambi.
Nataka nimwambie Angel.
Anapata dhambi huyu.
Kuna kitu nimekumbuka Uchebe. Babake Ally Kamwe, Mzee Kamwe alisema kwamba Simba haina viongozi vijana.
Ndio.
Yanga wana viongozi vijana, ndio maana kuna baadhi ya mambo wanafanikiwa zaidi. Unaungana naye kwamba ni kweli Simba mna viongozi vijana wanawaangusha?
Naungana naye. Ni kweli. Kwa sababu ishakuwa zee hilo, halina mawazo. Akili hazichaji. Huyu Mangungu.
Sasa viongozi vijana watapataje na wakati hawa kadi hawatoi?
Hawatoi.
Vijana wanapatikana vipi?
Unaona wao wenyewe wanajua mapungufu yake.
Wanashindwa kujua hata.
Wenyewe wanajua, wanakubali mapungufu yake. Yaani nyie mnamtumia nie.
Ngoja, sikiliza, sikiliza.
Shukrani sana.
Asante, asante.
Sikiliza, ngoja.